Nimekaa hospitali, wanakwaya hawajaja kuniona, wanakwaya hawajaja, na mimi naacha kwaya. Unaacha kwaya wakati Yesu alikuja kukuona. Ulitaka Yesu akuone, ulitaka wanakwaya wakuone? Kuna faida gani ya kuja wanakwaya na hopa hapo? Kumbe huenda wanasema atakufa lini, lakini Yesu anasema nitamponya lini. Tuchunge midomo yetu, kwa sababu kwa midomo yetu tunaweza tukamsifu asiyestahili, tukamwacha anayestahili. Tunapokuambia mwenzetu ndoa yako imebarikiwa, usituambie mambo ya hata shepu inamchanganya, usituambie hayo. Mtukuze aliyekupa shepu. Haiwezekani biashara yako inapanda unasema mimi nina network. Mungu gani anaitwa network? Mtukuze Mungu aliyekupa network. Shepu halijawahi kumchanganya mtu. Magoti yanayopigwa kwa Mungu yanaweza kumchanganya mtu. Tumewaona watu wa Mungu wenye shepu na mishepuo hawajawahi kuwa na watu. Na mimi natangaza hapa kama mtumishi wa Mungu, iko siku ninyi ambao hamna wachumba mtapanda hapa na high heels kwa ajili ya harusi yenu kama Mungu aishivyo. Tunafuta laana na maneno yoyote mliotamkiwa na mliotamkiana kwenye urafiki wenu, kwa sababu mchumba wako, mume wako, mkeo yupo na Mungu atakupa kwa wakati wake.